Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ndani ya mwaka 2024, basi ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji 10 ambao wanaongoza kwa kupokea mshahara mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ikumbukwe tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kuwapunguza wachezaji 6 huku wakifanya sajili za wachezaji wapya 6. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kuna wachezaji ambao wameweza kuondoka, walikuwa wakilipwa fedha nyingi, huku maingizo mapya mengine wakiingia wakiwa wanavuta mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndani ya Top 5 Media utakwenda kuifahamu ile orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanaongoza kwa kuvuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Na tunashuhudia kwa upande mwingine duniani mpira wa miguu ni miongoni mwa mchezo ambao unaongoza kwa kuwalipa wachezaji vizuri, na ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi tunashuhudia mwekezaji Mohamed Gulam Dewji analifanya hivyo vizuri, ndiyo maana wachezaji wanapambana, wanaweza kujituma uwanjani. Hii ni kutokana na zile fedha ambazo wanaweka kibindoni kutokana na kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kile ambacho waliweza kukisaini katika mikataba yao wakati wakijiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa kabla ya kwenda kuifahamu ile orodha ya wachezaji 10 ambao wanaongoza kwa kuvuta mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Simba ndani ya mwaka 2024, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba, unaipenda klabu ya soka ya Simba, like video yetu, alafu unayo nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kutuambia wewe ni mshabiki unayefuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani. Dondosha maoni yako hapo eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Tukienda kuanzia basi, mchezaji anayekamata nafasi ya 10 kwa kulipwa mshahara mkubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni golikipa Ayubu Lakred. Sote tunafahamu Ayubu Lakred ni golikipa raia wa Morocco, ambapo golikipa huyu tunaona wakati akijiunga na klabu ya soka ya Simba usajili wake uliweza kuwa gumzo kubwa sana, na amekuwa akipewa nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hili linamfanya Ayubu Lakred kuweza kuvuta milioni 10 kwa mwezi, ambapo fedha hizi milioni 10 kwa mwezi zinamfanya Ayubu Lakred kuwa mchezaji anayelipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akikamata nafasi ya 10. Lakini nafasi ya 9 kwa mchezaji ambaye analipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni team captain wa kikosi hicho, naoza mkuu John Raphael Bocco. Sote tunafahamu Bocco ni mchezaji ambaye amedumu Simba kwa kipindi cha muda mrefu, lakini ndani ya mafanikio ambayo ameweza kuyafanya akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi heshima yake iko pale pale ndani ya kikosi cha Simba. John Bocco raia wa Tanzania, mchezaji huyu kwa mwezi anavuta milioni 12. Fedha hizi zinamfanya Papa John Raphael Bocco kukamata nafasi ya 9 katika orodha ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nafasi ya 8 inakamatwa na team captain msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Mohamed Hussein, wenyewe hupenda kumuita Shabalala. Mohamed Hussein ni miongoni mwa mafulbeki ambao wanajituma kweli kweli katika eneo la ubavu wa kushoto. Mchezaji huyu tunaona licha ya Simba kukaa kwa muda mrefu, basi alishawahi kupokea ofa nyingi, lakini kutokana na Simba kumfanyia maboresho ya mkataba wake na mshahara wake, basi hili linamfanya Mohamed Hussein kukamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mohamed Hussein kwa mwezi anavuta milioni 13 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji ambao wanapokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Mohamed Hussein kukamata nafasi ya 8, basi nafasi ya 7 inakamatwa na mshambuliaji mpya ambaye Simba wameweza kumsajili akiwa ni raia wa Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Fred Michael Kouablan. Fred Michael Kouablan ni mshambuliaji ambaye Simba wamemsajili akitokea katika klabu ya soka ya Green Eagles ya pale nchini Zambia, na kule Zambia ametoka kama kinara katika orodha wapachika mabao na Simba walikwenda kuvunja mkataba wake na klabu yake hiyo ya Green Eagles. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba mara baada ya kumpa ofa kubwa mchezaji huyu kutokana na uhodari ambao ameweza kuonyesha katika klabu ya soka Green Eagles, basi miongoni mwa vitu ambavyo mchezaji huyu aliweza kuviomba ni mshahara wake uwe mzuri. Basi mchezaji huyu kwa mwezi anavuta milioni 14.5 na fedha hizi zinamfanya Fred Michael Kouablan kukamata nafasi ya saba katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya sita kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Tanzania One, golikipa namba 1 wa kikosi cha Simba Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa ambaye ana ubora mkubwa sana na tunashuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliboreshewa mkataba wake kabla ya kusaini kandarasi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2023 2024. Miongoni mwa vitu ambavyo mchezaji huyu aliboreshewa pia ni mshahara wake. Fahamu Aishi Manula kwa mwezi anavuta milioni 15 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya sita katika orodha ya wachezaji wanaopokea mshahara mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na ndiye mchezaji mzawa anayelipwa vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Aishi Manula kukamata nafasi ya sita, basi fahamu nafasi ya tano inakamatwa na kiungo mkabaji raia wa DR Congo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye kwa sasa anacheza eneo la kiungo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi zikafika kwa usahihi. Mchezaji huyu Fabrice Luamba Ngoma wakati akijiunga na Wekundu wa Msimbazi, ikumbukwe alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga, lakini ofa kubwa ya mshahara ambao Simba waliweza kumwekea Fabrice Luamba Ngoma inamfanya kukamata nafasi ya tano katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Fabrice Luamba Ngoma kwa mwezi anavuna milioni 18 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya tano katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji anayekamata nafasi ya nne kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Sote tunaofahamu ubora wa Henock Inonga, nimempelekea mchezaji huyu kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo, na sometimes tumemshuhudia akishiriki michuano ya AFCON na kuweza kupata nafasi ya kucheza katika timu ya taifa ya DR Congo ambayo kwa upande mwingine wachezaji wake wengi ni masenior player kutokea nje ya bara la Afrika, lakini Inonga ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Ubora wa Inonga unamfanya kukamata nafasi ya nne na ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Basi mchezaji huyu Henock Inonga Baka Varane kwa mwezi anaingiza kibindoni milioni 18.5 na fedha hizi zinamfanya Inonga kukamata nafasi ya nne katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Inonga kwa mwezi anavuna milioni hizo 18.5 ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya nne. Ukiachana na Inonga, basi nafasi ya tatu inakamatwa na mwamba Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye anajituma sana uwanjani na ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine Simba wameweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na kutokana na mkataba wake huo mpya, basi mchezaji huyu ameweza kuboreshewa mshahara wake, na kwa mwezi Saido Ntibazonkiza anavuna milioni 20, ambapo milioni hizi 20 zinamfanya Saido Ntibazonkiza kukamata nafasi ya tatu katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na mwamba kutokea Msumbiji, Luis Jose Miquissone. Wakati Miquissone anajiunga na Wekundu wa Msimbazi akitokea Al Ahly, miongoni mwa vitu ambavyo aliviomba basi ni mshahara wake uwe mzuri, basi Simba wakaweza kumhakikishia kwamba watampa mshahara mzuri. Sasa fahamu Luis Jose Miquissone kwa mwezi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anapokea milioni 23, ambapo fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji wanaopokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukiachana na Miquissone kukamata nafasi ya pili akiwa anapokea milioni 23, basi mchezaji anayekamata nafasi ya kwanza kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba ni mwamba Clatous Chota Chama Triple C, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Simba. Chama kwa mwezi Anapokea milioni 25 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa Simba wanaolipwa mishahara mikubwa ndani ya kikosi hicho. Waliobaki wengine nao pia wanalipwa vizuri na wanaenjoy maisha ya kuwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunashuhudia Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inawalipa wachezaji wake vizuri katika vile vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Ndio maana wachezaji wengi wanatamani kujiunga na klabu hii ya soka ya Simba. Hebu anaenda eneo la comment katuambie kwa upande wako kutokana na orodha hii, je, ni wachezaji wapi unaowapenda ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Tuambie orodha ya wachezaji wako watatu tu unaowapenda Simba Sports Club, eneo la comment hapo.